Brother, nimekuheshimu sana.
Bora nitisha mimi.
Wewe mwache. Brother, nakuheshimu brother.
Michael huyu, umesikia?
Nakuheshimu. Mimi sitakukosea, naomba niache.
Huyu.
Tena baba, ya Mungu nakwambia.
Mimi.
Matumizi ya nguvu yaliyopitiliza kwa afisa wetu wa mkoa wa Lindi. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kweli imesikitishwa sana na kitendo cha matumizi ya nguvu yaliyopitiliza ya afisa leseni wa LATRA mkoa wa Lindi dhidi ya dereva wa gari la mizigo nambari 937 DNK. Gari hili lilikuwa na tera namba T 412 DNN. Kitendo kilichotokea siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi huu Novemba. Kwetu sisi hiki ni kitendo ambacho kimefanyika kinyume na sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002. Kufuatia tukio hilo, uongozi wa mamlaka ulimsimamisha kazi siku ya Alhamis tarehe 12 Novemba 2020, kama sikosei, saa 3 asubuhi alikabidhiwa barua ya kusimamishwa kazi. Na hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria dhidi ya afisa huyo zinaendelea kuchukuliwa. Niseme kuwa hatua ya kumsimamisha kazi imechukuliwa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2003. Tumefanya uchunguzi wa hali ya juu, hatujajua sababu ambayo ni rasmi ya kufanya kitu kama kile. Mtumishi yule sio mtumishi wasiwasi, ni mtu ambaye ana elimu ya kutosha. Ha? Tuna reference za kutosha, amefanya mahala pengine vizuri, ana elimu nzuri. Sasa kwa nini afike hatua anachukua panga? Hapo ndio tunajiuliza, lakini tunaendelea kufanyia kazi. Tunaendelea kufanyia kazi. Na pengine amepewa nafasi ajieleze, na yeye atatuambia, pewa nafasi ajieleze kwa nini alifanya vile. Kinachotushangaza na tumekuwa tukifuatilia ni kwamba alikuwa kwenye lile banda pale. Mtumishi wa LATRA, lile banda sio la kwake. Mtumishi wa LATRA anayekaa kwenye banda, labda yule ambaye alikuwa anaambiwa andika notification, ametafuta mahali pa kuandikia ndo angekaa pale. Lakini ukiangalia ile clip inaonyesha aliyekuwa kwenye banda hakuwa na notification book. Mwenye notification ambaye anatafuta sehemu ya kuandikia alikuwa nje. Nadhani kama mmeangalia vizuri. Kwa hiyo inatufanya tupate tabu kidogo kwamba kwa nini alikuwa ndani na huyu anayetakiwa kuandika awe nje. Katika kuhakikisha kuwa wafanyakazi wetu wa LATRA wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za utumishi wa umma, mamlaka imekuwa ikitoa mafunzo ya maadili ya utumishi wa umma na kufuatilia utendaji wa wafanyakazi wake mara kwa mara. Aidha, mafunzo yaliyowahi kutolewa hivi karibuni kwa watumishi wa LATRA, nitoe mfano, tarehe 15 mpaka tarehe 16 Oktoba, wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu, wafanyakazi wa LATRA wa mikoa yote walikusanyika Morogoro kwa muda wa siku mbili mfululizo wakipata mafunzo haya, akiwemo na huyu mtumishi nayemtaja. Walipata kufundishwa yafuatayo kwa kifupi: kuepuka vitendo vya rushwa. Waliotoa mada hizi ni wataalamu watumishi wa serikali kutoka TAKUKURU makao makuu. Vile vile maadili ya utumishi wa umma walifundishwa kila wakati idara kuu ya utumishi kutoa mafunzo haya vile vile. Na vile vile walifundishwa namna ya kutoa huduma bora kwa wateja.
Vile vile wamekuwa wakifundishwa mafunzo ya sheria zinazosimamia sekta ya usafiri ardhini, yani sheria ya LATRA na kanuni zake zote. Niseme tu utaratibu huu nao umewekwa, utaratibu huu umewekwa ili kuwezesha watumishi wa LATRA kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria. Aidha, mamlaka inasema nini sasa? Mamlaka inakemea vikali kitendo cha mtumishi huyo na vitendo vya watumishi wengine kama wapo wana nia ya kufanya kitu kama kile au bila kujua, sisi hatujafahamu kama wanafanya, waache mara moja. Hao wanaokusudia kufanya waache mara moja. Ni kinyume na sheria na hakiendani na mienendo ya watumishi wa LATRA, wala hakuna maelekezo ya kiongozi yoyote aliyewahi kuelekeza kufanya uovu kama ule. Niwahakikishie kuwa mamlaka itaendelea kuhakikisha kuwa wafanyakazi wake wote wanafuata sheria, miongozo na taratibu zilizopo katika kudhibiti sekta ya usafiri ardhini na kuepuka vitendo vinavyoweza kutoa dosari katika utendaji wao wa kila siku na uwepo wa mamlaka tukufu ya LATRA.
Brother, nimekuheshimu sana.
Bora nitisha mimi.
Ah, wewe mwache, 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 mwache. Brother, nakuheshimu brother.
Huyu.
Nakuheshimu. Mimi sitakukosea, naomba niache. Tutaenda babaya. Tutaenda babaya. Kia Mungu nakwambia.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.